Pendana sana.
Tuko na chambula mchele ya sherehe jamani, sherehe yetu ya mpira ya R1 jamani. Niko na pepula mchele jamani. Kata kolo chano ni motenda tatale ana na kanumba. Mie huyo hapa nayo chambula mchele. Mimi ni mshabiki tena mama wa mboka.
Mambo
Muna isa ya ine jamani.
Ona totoma watoto ya director.
Leo ni shangwe. Leo ni shangwe na vigeregere.
Wa mama.
Ulishaona hivyo? Wamama wanachambula mchele.
Wa mama wa ere.
Morikodi mpaka sherehe.
Wa wangae.
Morikodi mpaka na sherehe.
Tito chondi mone an video.
Tuko na chambula mchele ya sherehe jamani. Sherehe yetu ya mpira ya R1 jamani. Niko na pepula mchele jamani. Kata kolo chano ni motenda tatale ana na kanumba. Mie huyo hapa nayo chambula mchele. Mimi ni mshabiki tena mama wa mboka.
Mambo
Muna isa ya ine jamani.
Ona totoma watoto ya director.
Leo ni shangwe. Leo ni shangwe na vigeregere.
Wa mama.
Ulishaona hivyo? Wamama wanachambula mchele.
Wa mama wa ere.
Morikodi mpaka sherehe.
Wa wangae.
Morikodi mpaka na sherehe.
Wewe ipo nionyesha.
Huko ingela sasa.
Kanumba eh. Kabara ile ya nenda tawala na sina tata.
Si hapa tuko na chambula mchele jamani, sherehe oye.
Amande. Ipo mpaka nionyeshe. Wewe
Huko.
Baweke mchiriko huko tuanze bwana.
Tole ngo bebe bebe bebe.
Na lela lela.
Are oye. Mwana lela e la yo ye mwana lela e.
Lela.
Jeta lela jeta lela e. Jeta lela yo yo jeta lela e. Are oye. Are tuko juu.
Ah, au tayari na
Ah,
Be vile. Eh.
Huyu ndo bingwa mabingwa. Eyo Ramsey Nationality. Big up sana.
Dakika 90 tunalibutua, wengine wa nini tunawazingua, wakina fulani wanatukimbia. Toka mwaka 1900 1, 2 mpaka 3 niliwania. Wape wape vidonge vyao, wape wape vidonge vyao, wambie ara wanoyo ndo bingwa wao. Wape wape vidonge vyao, awape wape vidonge vyao, wape wape vidonge vyao, wambie ara wanoyo ndo baba yao.
Wambie.
Wape wape vidonge vyao.
Meto. Au mashabiki mi ndo nawajua, nyie wapinzani mbona mwazingua? Kama ni mpira tumeshabutua, kwa mvua kwa jua leo mtatujua.
Pata kana sunana. Wanaona donge hao wanyonge, wanaona donge hao wanyonge, wanaona donge ere kuitwa bingwa, wanaona donge hao wanyonge, Wanaona donge hao wanyonge, wanaona donge hao wanyonge.
Wambie.
Tukipangwa nao wanakimbia, tukicheza nao wanza kulia, tukipiga bao wanaumia.
Wanalia.
Mazoea yanatabwe, walikania kutufunga, kumbe siye twawafunga. Isendawe kakafunga, wapinzani wamepinda. Ayo
Nani bingwa wa mabingwa nyie? Bingwa wa mabingwa. Nani baba wa mabingwa? Bingwa wa mabingwa. Nauliza nani bingwa wa mabingwa nyie? Bingwa wa mabingwa. Nani baba wa mabingwa?
Mwambie wanangu mtani wamenikoroga, hatukija na ugali mina haja na mboga. Mwambie wanangu mtani wamenikoroga, hatukija na ugali mina haja na mboga.
Wamepelekwa
Wapinzani wameburuzwa mpaka ndani,
ale pa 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 ale pa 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 pa
kamba kamba.
Ayo Jilva san.
Anayebisha nani? Umewanza zamani, machenga kazi dani.
Kapeni wapinzani wote wa timu yetu ya R1, wapinzani wote wa timu yetu ya R1 wanatetemeka, wamebaki nyuma, wanatetemeka, wamepigwa goli yao.
Mazoea yanatabwe, walikania kutufunga, kumbe siye twawafunga. Isenawe kakafunga, wapinzani wamepita.
Nani bingwa wa mabingwa nyie? Bingwa wa mabingwa. Nani baba wa mabingwa? Bingwa wa mabingwa. Nauliza nani bingwa wa mabingwa nyie? Bingwa wa mabingwa. Nani baba wa mabingwa? Bingwa wa mabingwa.
HKD Ben Daniel Bihiro.
Nangwa nachika mata ineno no chikai.
Ibe ya ele yangene taena oa.
Hapana, nya kule kushana majando kule, kushana majando.
Hakuna jando kulikuwa mimi ndio nilikuwa nazo.
Ulikuwa uilete tena maana mwenye majando
Hakuenda.
Sana. Naweka tu ambao kitu hapa. Karibuni mjionee kwake. Karibuni mjionee watoto wazuri. Haya bwana, jirafu na wenyewe wanaingia. Wageni mbalimbali wanazidi kuingia. Hakuna ambaye amevalia nguo ambayo ipo chini ya 70,000 hapo. Ukianza chini mpaka juu ni 150,000. Hizo bado ni rasharasha tu zile za juu ya benki. Wakiingia chini ni hatari. Ziache. Haya bwana. Servo Motel. Na kuona wapinzani wengine wakifunga tu hapa wana wanaweka sherehe. Ubingwa A ya shule msingi Tusimame jamani, tafadhalini. Tusimame jamani, tupige makofi. Tusimame jamani. Unaweza kuketi wazee wetu.
Wapinzani wote wa timu yetu ya R1 wanatetemeka, wamebaki nyuma, wanatetemeka.
Asante kwanza mashabiki. Twende kazi, twende kazi, twende. Mashabiki, twende. Hatujafanya mchezo. Hatujafanya kitu cha watoto. Wengi walifikiri tumedanganya. Dhahabu ile pale. Dhahabu ile pale. Mama Mama Judy. Enda bado batika. Hey, hey. Papa Mzuzu, Mama Anita, Darosa, Dada Phil, Edite, big up sana. Naombeni jamani mpike mpaka wageni. Haya bwana. Asipaki sasa mkuja kwa siri. Jezi ya Tipi Matembo original ya mwaka huu kabisa. Okay, hiyo hapo nimeamua kwamba 50,000. Miwani yenyewe ndio hivyo tena. Pigeni hesabu nyinyi wananchi. Pigeni hesabu hapo kama sio 800,000 hiyo.
Wachezaji wa RCT, karibuni. Karibuni. Wapeni nafasi nzuri sana. Wapeni nafasi nzuri sana. Vijana wetu, vijana nguvu kazi, hao ndio ambao watakaochukua mikoba. Iniesta, akina Varane, akina
Picha. Wametulia. Safi sana. Safi sana. Nawekeni sehemu nzuri.
Wazee lazima na wenyewe wakumbuke enzi zao. Machokoza. Machokoza. Kamati ya ufundi sasa inaingia. Kamati ya ufundi sasa inaingia. Jamani, jamani, jamani. Jamani, jamani, jamani. Jamani, jamani. Wape nafasi nzuri kabisa. Hao ni watu maalum. Hao ni watu maalum kabisa. Wekeni sehemu maalum. Kamati ya ufundi imewasili. Hao bwana walichangia kwa njia moja au nyingine kwa hawa wana kuchukua. Makofi kwao. Msabadabada wakapata tatizo kupumua. Msabadabada wakapata matatizo kupumua. Achie pumzi kidogo. Vijana wote piga sana bwana. Mnazidi kufanya kazi nzuri sana. Na kuona watu watu wa klabu United. MP1. Sherehe ya R1 kunaga maji ya 600 600. Ni buku na 200. Utajua wewe sasa. Hii ni zaidi ya bona ne. Pongezi sana bwana Sepesi. Aliyesema hatakuja nani? Aliyesema kwamba yeye siye nani? Kaingia sasa. Seposileti, Seposileti ameingia kwa mataa, anaingia kwa kutisha, anaingia kwa kutetemesha. Uwanja umekubali huu, ukumbi umeitika. Ehe, vidole viwili juu. Ehe, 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 Seposileti. Wewe ni ya wewe, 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 wewe ni ya wewe, wewe ni ya wewe. Zunguka. Ihi, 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 ihi. Onyesha wageni bwana, onyesha wageni kwamba na sisi tumo eh. Sio kwenye soka tu, hata kwa kucheza. Mwakilishi wa Dezona wa michezo ikiwa yupo unaweza ukasimama. Hayupo. Naomba tutambue uwepo wa mwenyekiti wa Afren, ikiwa yupo asimame apunge mkono. Naambiwa naye hajawasili. Naomba tutambue uwepo wa mkuu wa kituo cha Polisi Center 2 Off, ikiwa yupo asimame apunge mkono. Naambiwa bado hajawasili. Haya bwana, shabiki huyo anaingia, makofi kwake lakini. Kikongwe na anawasili. Acha wewe.
Wewe unataka clip cha barabara.
Okay. Nimearifiwa kwamba mwenyekiti wa Afren tayari amekwisha wasili. Ningeomba asimame kwa heshima zake apunge mkono. Karibu mwenyekiti.
Ya zone ya sita, ikiwa yupo wasimame. Naomba tutambue uwepo wa makamanda masungusungu ikiwa wapo. Asante sana, makofi kwake kamanda wetu huyo. Okay. Naomba tutambue uwepo wa madekoni wa staff ikiwa wapo wasimame kwa pamoja, wapunge mkono. Okay. Haya, tunakwenda na pointi yetu, bado tunazidi kutambulisha wageni ambao tunao hapa. Mheshimiwa Made Village Leader, ukitajwa na simama unapunga mkono. Twende na the village wa R1, kama yupo asimame apunge mkono. Okay, asante sana. Twende na the village wa Kinge, ikiwa yupo asimame apunge mkono. Narifiwa bado hajawasili. Haya, twende kutambua the village wa kijiji cha Pe, ikiwa yupo asimame apunge mkono. Asante sana, asante sana. Haya, tunakwenda na the village wa S ya kwanza, ikiwa yupo asimame apunge mkono. Hayupo. Twende na the village wa UE, ikiwa yupo asimame apunge mkono. Sasa okay, tutambue uwepo wa the village wa Jetwa, asimame apunge mkono. Okay, tutambue uwepo wa the village leader wa kijiji cha Hashtwa, ikiwa yupo asimame. Hayupo. Tutambue uwepo wa the village leader wa kijiji cha Jitwa, ikiwa yupo asimame. Hayupo. Tutambue uwepo wa the village leader wa Vea, ikiwa yupo asimame. Makofi kwake kwa bei kubwa. Asante sana. Tutambue uwepo wa the village leader wa Vebe, ikiwa yupo asimame. Asante sana. Okay, tutambue uwepo wa the village leader wa Vese, ikiwa yupo asimame. Naona yupo. Twende sasa kutambua uwepo wa waheshimiwa wazee wa kijiji cha Arawa. Naombeni msimame kwa pamoja, punge mkono, twende mara moja. Wazee wa kijiji, wanawake kwa wazee, wasimame. Asante sana, asante sana. Uwepo wa waheshimiwa madekwasa wa kijiji cha R1, ikiwa wapo wasimame. Asante sana, asante sana, asante sana. Okay, tutambue uwepo wa waheshimiwa wastaafu wa timu ya R1, wastaafu wachezaji wazee ambao walikuwepo, waliwahi kuitumikia timu ya Africa Sport wakastaafu, wasimame tuwaone. Asante. Kwenda kutambua waalikwa wa makundi mbalimbali ya R1. Okay. Haya, twende kuziona klabu zilizoalikwa, klabu zile ambazo zilizoalikwa. R City, watoto wa Afrika. Okay, makofi kwao.
Regideso ikiwa wapo, hata mwakilishi wa timu ya Regideso. Asante. Twende kuwaona walikwa wakiwa ni mtetezi ikiwa wapo. Asante sana hebu we. Asante sana. Tutambue uwepo wa timu ya Liodika au mwakilishi wao Liodika. Asante sana, asante sana. Twende kutambua uwepo wa timu ya Club United. Club United. Asante sana, asante sana. Okay, twende kutambua uwepo wa timu ya Sedeye Ghetto Boys Bao Bao, kama wapo hawapo Ghetto Boys. Twende kutambua uwepo wa timu ya Young Boys au mwakilishi hawapo. Tutambue uwepo wa timu ya Jetro Sport. Asante sana mpira. Okay, twende kutambua uwepo wa timu ya Otra Asku. Asante sana. Kimatingeta. Okay, tutambua uwepo wa timu ya FCMA. Asante sana. Asante sana. Kwa kumalizia, naomba niwakere kidogo. Nataka kuwakera. Haya bwana, ara wale na viongozi wao, timu yao mzima wasimame, wapige makofi. Ara wale. Sasa kabla tujakwenda kuangalia wachezaji wetu, naomba tutambue, nimerudi kidogo nyuma, sijui kwa Kibembe wao wanasema toto lalo. Haya bwana, mimi siwezi nikaanza hizo sehemu. Okay, tutambue uwepo wa Desmond Leader wa zone ya kwanza. Tulikuwa tumemwacha. Mheshimiwa, simama kwa heshima zako. Hey! Asante sana. Okay. Tunakwenda sasa kuona wachezaji wetu waliochukua zile tuzo ambao wana zile trofei. Tutawaita wote watatu kwa pamoja.
Njoni, njoni, njoni wachezaji. Wachezaji wakiongozana na kapteni na kombe lao mkononi, pamoja na kocha ikiwa yupo, na wenyewe wajitokeze mara moja weze kutazamwa. Walio na haya wataanguka, maana watu ni wengi sana, hata sehemu ya kutema mate haipo. Vijana wameitikia wito, mialiko imekwenda vizuri kabisa, sherehe ambayo imekifani zoni ya sita mzima sijawahi kuona. Arawane mabingwa, Arawane mabingwa, Arawane mabingwa.
Kama ni mpira sitajua sana.
Bila shaka DJ punguza sauti. Kabla hatuja kwenda na risala yetu, niombe watoto wetu wameupiga mwingi, wazee wetu wa kijiji, kuna ngoma maalum kwa ajili yenu. Tutambue uwepo wa wazee wetu. Okay, DJ, hakuna mtu ambaye atakwenda na kinyongo hapa. Twende wazee.
Sasa
Kuna ambaye hajafurahia kwa hili? Tumeburudika. Okay. Karibu kwa risala. Makofi kwake.
Moja kwa moja maneno ya risala.
Michezo, michezo, michezo. Nikisema michezo, tunajibu michezo ni amani. Michezo, sikiliza kwanza. Nikisema michezo, unajibu amani. Michezo ni afya. Michezo, michezo ni afya. Michezo ni afya. Michezo ni ajira. Sawa, tunakwenda kusoma risala fupi ya timu ya R1 Sport. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa waalikwa, mabibi na mabwana, kwa niaba ya timu ya R1 Sport tunayo heshima na furaha kubwa kuwakaribisha kushiriki nasi katika siku hii muhimu ya leo. Shukrani zetu za pekee na za dhati ziende kwa waalikwa wetu kuanzia jeshi la polisi, sungusungu, viongozi wa vijiji, uongozi wa shirikisho wa mpira kwa mabano AFREN, wazee wa kijiji, vijana pamoja na wakaaji wote wa kijiji cha R1, viongozi wa vilabu, waandishi wa habari na wote waliohudhuria kwa kutuunga mkono ili kufanikisha kutuwezesha sherehe hii ya leo, na Mungu awabariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa waalikwa, tumechukua nafasi hii Sawa, hapa kunahitajika mchezaji Sadiki na Asumani wanahitajika hapa. Na mwisho kabisa tunakwenda na ombi. Ombi letu ni kwa shirikisho. Shirikisho, tunaona kwamba shirikisho inatusahau sana. Kwa ajili ya nini niseme hivyo? Sisi timu la R1 tuna uwanja wetu ambao unakidhi vigezo kabisa, lakini shirikisho inatusahau kwa hilo. Katika viwanja vyote vya kambini kunachezeka ligi isipokuwa kiwanja chetu tu. Na hiyo tungiomba shirikisho watuangalie kwa hilo. Asante.
Makofi kwa mwenyekiti. Bado sijasikia makofi tena. Inapendeza, haijapendeza? Aya, asante. Kabla hatuja kwenda kusikia neno kutoka kwa mwenyekiti wa AFREN pamoja na waziri wa michezo pia na kamanda wa ulinzi pia kwa mzee wetu wa Kembe na Wecha. Haya, muda hauturuhusu, lakini tutawapatia kwa muda mchache. Karibu mwenyekiti wa shirikisho AFREN Abel Maileti.
Asante sana. R1 oye! Mabingwa oye! Napendeza ipendezi. Nyarugusu oye! Jamani, mimi nashukuru sana, na nianze na shukrani kwa wadhamini wa timu ya R1 popote pale walipo. Naomba kamati ya R1 munifikishie shukrani zangu kwa wadhamini wa timu ya R1 kwamba waendelee kuwa na moyo kama na huu. Pia nishukuru sana kwa kamati tendaji ya timu ya R1 kwa kazi kubwa. Kwanza ligi mwanzo makundi hadi kuchukua kombe si jambo rahisi, imefanya kazi kubwa sana. Bila kuwa na mshikamano na ushirikiano hamngefaulu, lakini Mungu amesaidia. Mungu awabariki kamati, muwe pamoja kwa ligi zingine. Pia acha nishukuru hao wenye timu, mashabiki, wadau wa timu ya R1, hao wanapiga mbwerere mbwerere kwenye viwanja, hawalali, wanapigana hata kwenye viwanja, kwa sababu sasa hivi viwanja vimechimbwa chimbwa, vina mifereji, vina bwawa, au mashabiki wanalinda viwanja usiku, wanapigana au wanatetea heshima ya timu. Kwa hiyo mashabiki, popote tulipo, tujipongeze kwa makofi. Kazi kubwa hiyo kushangilia timu ya R1 na kuchukua kombe. Vile vile acha nipongeze wazee wa kijiji Bila wazee wa kijiji, naamini kamati na wale watoto wetu hatuwezi. Mungu awabariki sana wazee wa kijiji cha R1. Wacha nije kwa wageni rasmi wa sherehe hii. Hao ni makochas pamoja na madakta pamoja na wachezaji, ndio tunaita benchi la ufundi. Ningesimama jameni, ningesimama. Simameni jameni. Jameni, hawa ni washukuru sana, lakini baada na maongezi yangu tutapita kidogo, tucheze hata dakika mbili kufurahia hichi. Mmefanya kazi kubwa, Mungu awabariki sana. Lakini nije ni shauri au vijana wetu kwa mambo matatu. La kwanza, tujue wazi kwamba mpira ni ajira, mpira ni kazi, mpira ni utajiri, mpira ni afya. Kwa hiyo ukiweka kiburi unaharibu future ya mpira wa miguu. Kwa hiyo niombe, ligi ipo mbeleni hapa, baada ya wiki moja na nusu tunaanza ligi nyingine. Mimi nikuombe usiweke kiburi, tekeleza mwalimu anavyokuelekeza, mkubali, fanya anavyotaka yeye kama mtaalamu, kwa sababu makocha wenu tayari wamesoma FIFA coaching, wanaweza. Na ndio maana mimi nimefurahi sana R1 kuchukua kombe ni lazima, kwa sababu walikuwa na walimu wasomi tayari wamepitia elimu ya ukocha. Mungu awabariki sana makocha. Jambo la pili, niombe wachezaji kwamba tupendane, tusiachane, tushikane mkono ili tufanye vitu vizuri zaidi. Ukipata kitu jaribu kumtikisa mwingine, mchangie, hapo tutaweza. Lakini tukiwa kila mtu kibinafsi hatutaweza kuendesha kilabu hicho. Kwa hiyo niwaombe sana, tuendelee kupambana. Najua timu daraja la kwanza 32, sasa wewe kuchukua kombe, nafikiria wengine wamekereka sasa hivi na wenyewe wanajipanga. Naona kwa kombe lijalo la Kasako, mdhamini pia ni Kasako, na nafikiri ada au dau limeongezwa na wachezaji bora, naona hakutakuwa vya kuchonga tena, itakuwa vya kisasa. Kwa hiyo tuombe kwamba tupambane ili tufikie malengo. Wenzetu wa Kibu Dennis walianza hapa, kwa nini wewe usisonge mbele?
Vigumu kuonekana siku ya Jumamosi wala siku ya Ijumaa.
Bwana, naweza nikatumia nini?
Huyo jirani alikuwa na chuki ya kuua mama au ya kuua mtoto yuko tumboni. Kuna masikini.
Basi tunaanza na makocha wetu ambao walitufanya sisi wachezaji hao wapate jeuri na nguvu za kupambana na wapinzani wetu.
Amependeza, veterani mkubwa sana, kocha mwenye historia, ameweka historia nzuri sana. Ukimwangalia vizuri, hata ndevu hata wanazo. Mpe maisha yake.
Asante sana kwa kazi uliyotufanyia kocha mkuu.
Makofi kwake.
Baada ya hapo tunaita kocha wa pili ambaye ni Sumai Ramazan.
Sumai, mchezaji mzuri sana. Kipindi hicho bado tunatembea miguu peku, kaptula zenye majembe. Yeye wakati huo alikuwa tayari amekwishaanza kusakata ngozi ya kulipwa. Sumai, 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 makofi sana kwake.
Asante sana.
Kisubi, Kisubi, aise, kijana mdogo sana, amependeza, amenyoa vizuri, sura yake nzuri sana, aliwahi kucheza hata ndondo. Sasa hivi amepata kibali kwenye timu ambayo ipo nje ya Tanzania, lakini sitoitaja, ipo ndani ya zile timu nne zinazoshiriki NBC Tanzania. Makofi sana kwake.
Baada ya huyo tuna
Amechomoka na pacha mwezi. Iniesta, makofi sana kwake, makofi na vigelegele, makofi kwa Iniesta, mfungaji bora huyo. Kila beki wanahaha, kila beki wanalia, waliochomoka pale beki ambao wanasemekana ni visiki, lakini alipambana nao hizo kaferu hizo. Makofi kwake.
Pia tumekuja kumteua beki wetu mpambanaji aliyejikita sana kwenye ligi hii na kuonyesha viwango kubwa na watu wote walimkubali, si mwingine anaitwa Rigo.
Watoto wa 2000 hawawezi wakafahamu, lakini aliupiga mwingi, hatimaye mwanaye amekuja kurisi mikoba ya mzee Rike. Rike, makofi sana kwake. Alianza Lyotika akapenyeza, hatimaye Africa Sport wakanasa saini yake. Kijana machachari, kijana mdogo lakini yumo, ameumanya huyo, anavijua. Hey, hey. Haya bwana, jichanganyo mkabe, utaliona. Makofi kwake.
Baada ya hapo tunakuja kumteua
Asma mlingoti chuma, neti chuma, na yeye alikuwa kisiki, alikuwa ni hatari, alilia sana, akafezeka sana, mwishowe aliwekewa kipupu, alishangizwa huyo, alipata hela huyo, mpaka zingine bado zinamfuata. Kwa kweli aliupiga mwingi, anajua mdaka mishale, hata zile mbegu za lengalenga ukimtupia tu, hata amefunga uso anadaka. Asman, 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 makofi, makofi! Asante sana.
Baada ya hapo tunamkaribisha beki wetu mwingine
Aibu aliupiga huyo. Subiri ligi nyingine ujionee, usisubiri kuambiwa.
Wala kiatu. Hiyo suti ni hatari. Usijichanganye kwenda kuulizia bei, utaonekana mshamba. Asante sana. Branislav Ivanovic anachukua ushahidi. Mtoto wa mama. Anaye huyo naye ameingia.
Sindikiza papa, sindikiza papa, sindikiza papa. Mwende kwa papa wewe.
Asante sana, asante sana.
Na tunakuja pia kutoa beki wetu mahiri pia.
Chukue kilicho cha kwako haraka kidogo.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Ana matege fulani hivi. Amazing. Kasi mito nzuri sana. Karibu kiongozi. Makofi sana kwake. Big up sana. Hey, oho, waliofikiri ni singo wameuona. Wakere, wakere. Makofi sana kwake. Kalala, kalala.
Asema na sali pamoja ni pamoja kwa sana vitu kwa magari. Wapi soda, wapi chini kama chini kusambuli kwa kama kwa dharura ile. Wapi soda? Wapi Mr. Vini, wapi soda kama soda, wapi chini? Asambuli kwa wapi soda, wapi chini kama chini tapulale.